Safishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwakaribishe kwenye ibada hii ya siku ya Bwana ya 8 kabla ya Pasaka, na tuianze ibada hii tushirikiane kusoma Zaburi. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 49. Mstari wa 49 hadi 56. Tutasoma kwa kupokezana. Likumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha. Wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria zako. Ghadhabu imenishika kwa sababu ya wasio haki, waiachao sheria yako. Wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako, e Bwana, nikaitii sheria yako. Na tuianze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae.
Neno lake Mungu lienezwe kote, mataifa yote wamjue Mungu. Tuige mfano wa wazee wetu, walihubiri neno bila kuchoka. Neno lake Mungu lienezwe kote, mataifa yote wamjue Mungu. Tuige mfano wa wazee wetu, walihubiri neno bila kuchoka. Twende kila kona duniani kote, watu wamjue Tuombe kwa Mungu Baba.
Maombi ni silaha kupigana na ovu.
Tuombe, tuombe, tuombe kwa Mungu Baba.
Ukiwa na maombi utayashinda yote.
Tuombe, tuombe, tuombe kwa Mungu Baba. Ni jukumu letu sisi Wakristo kutumia silaha ya
Ni ngao yangu na silaha, la silaha za shetani litamu kwangu jina hili, jina jingine silitaki. Jina hili, jina jingine sitamani. Ee Yesu, jina lako ndilo furaha yangu, niitika ni cheti cha kuingiliwa mbinguni kwa Bwana Mungu, ndipo nitalisifu sana jina jingine. Tangazeni ya kwamba liwe ya kwamba. Tuombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tuweze kumuungamia Mungu dhambi zetu, lile ungamo la tano, tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la tano mbele za Bwana tukisema: Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, uliye mvumilivu na mwingi wa fadhili, kwa neema yako kubwa toa msamaha kwa matendo maovu, makosa na dhambi. Tumetenda dhambi na kutofaa kabisa, lakini twaomba usiyakumbuke maovu yetu, usikawie kutuhurumia, maana tumekuwa wenye taabu na unyonge mwingi sana. Utusaidie, e Mungu Mwokozi wetu, kwa utukufu wa jina lako utuokoe, utupe msamaha wa dhambi zetu zote, na utupe neema ya Roho Mtakatifu wako, ili tuachane na dhambi maishani mwetu na tuweze kupokea toka kwako uzima milele, kwa ajili ya mwana Yesu Kristo. Sharika wa ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, basi kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno lake, nami nawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake Amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, kombolewa. Mimi Antifona Zaburi ukurasa 284. Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu, nimekukimbilia wewe Bwana. Kwa haki yako uniponye. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Na nizishangilie nizifurahie fadhili zako. Umeijua nafsi yangu taabuni, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana na ngome Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, kwa watu waliowaridhia. Mungu atukuzwe. Shukrani Ukurasa wa 304 nasema, ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu. Tuombe. E Mungu, uonaye ya kuwa sisi hatukuamini kwa tendo liwalo lolote, utulinde kwa neema yako ili tuepukane na mabaya yote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Mitume mstari wa 18. Matendo ya Mitume mlango wa 18 mstari wa 24 hadi 28. Natangulia kusoma. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso. Naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyu alikuwa amefundishwa juu njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza, wakamwandikia wale wanafunzi wa mkaribishe. Na alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno na maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Hilo ni neno la Mungu.
Maisha nako Bwana Yesu na wapendwa wa Kristo, tuungane sisi na Wakristo wote ulimwenguni tukiri pamoja ile imani ya mitume tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Yes. Watu wa Mungu, naomba tukae.
Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwayo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikifanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Amen.
So, hello, I'm glad to be here.
Habari zenu, nina furaha kuwa hapa.
My name is Pastor Andrea.
Jina langu ni Mchungaji Andrea.
I am an ordinated pastor in the city called Gelsenkirchen.
Anatoka katika jimbo la Gelsenkirchen.
I was ordinated almost 15 years ago.
Amekuwa pale kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita.
And I live in Gelsenkirchen with my husband Peter.
Yuko na mume wake ambaye anaitwa Peter.
I'm very happy to be here.
Nina furaha kubwa sana kuwa hapa.
And I'm proud of saying something to you about the Word of God.
Ninaona fahari sana kuwapa neno la Mungu leo. Yes, I start. Yes.
So, dear brothers and sisters here in Cathedral Church, I greet you in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. You have heard the Bible text for today, Mark 4.
Ndugu zangu wa Kristo wa Cathedral, mmesikia neno la Mungu la leo kutoka Marko mlango wa 4.
Yesterday, I saw my first mustard tree.
Jana niliona kwa mara ya kwanza mfano
It's the Haradali.
Haradali. Mara ya kwanza aweza kuona mti wa haradali hapa Tanzania,
Haradali. In the hotel where we live,
kwenye hoteli ambayo walikuwa wanalala kule.
A huge haradali.
Mti mkubwa sana wa haradali.
I was sitting there
Nilikuwa nimekaa pale,
under the tree,
nimeona chini ya ule mti,
and I thought, what a miracle. This little, little, little seed and the big tree.
niliona kama huu ni muujiza kwamba mbegu ndogo sana imeweza kutoa mti mkubwa mno.
I felt the power of growing.
Niliuona nguvu ya ukuaji.
It was like a blessing.
Niliona kwamba ni baraka,
And a song came into my mind and my heart.
na wimbo ukaja kwenye mawazo yangu na kwenye moyo wangu.
Take me, take me as I am. Summon out what I shall be. Set your seal. Start small.
Na nikaanza kufikiria kuhusu vitu vingi ambavyo vinaanza vikiwa vidogo sana.
I thought of a small seed.
Nikafikiria sana kuhusu mbegu ndogo.
We all came out of a small seed.
Sisi sote tumetokana na mbegu ndogo sana
And we grow big.
na tunakuwa wakubwa.
I'm thinking of all the things that begin small.
Akaanza kufikiria kuhusu vitu vyote vinavyoanza vikiwa vidogo.
My visit to Tanzania
Safari yangu ya kutembelea Tanzania
first was a little, little wish.
mwanzo ilikuwa ni nani ndogo sana, mawazo madogo sana.
And it grew, it grew, it grew, and now I am here.
Amen. Na ikakuwa yale mawazo yamekuwa na sasa niko hapa. Amen.
I am thinking of all the things that begin small.
Ninazidi kufikiria kuhusu mambo haya yanayoanza yakiwa madogo sana.
Look outside.
Angalieni huko nje.
I yesterday saw your new building.
Jana nimeona tena jengo jingine jipya huko nje.
It began Small.
Ilianza ikiwa ndogo,
One stone, another stone, another stone.
jiwe moja na jiwe jingine na jiwe jingine,
The first floor,
floor ya kwanza, ya pili,
second floor, and soon you will finish.
na tutamaliza.
Congratulations.
Hongereni sana. Amen.
Jesus is talking about the kingdom of God.
Yesu anazungumzia kuhusu ufalme wa Mungu,
And he is talking about our faith.
anazungumzia kuhusu imani zetu.
Faith begins small.
Imani inaanza kidogo kidogo.
How has your faith grown?
Imani yako inakuwaje?
And who helped you that your faith could grow?
Na ni nani anayekusaidia wewe kuinua imani yako?
I am thinking of the beginning.
Ninafikiria kuhusu mwanzo.
I am thinking of my parents and their love.
Ninafikiria kuhusu wazazi wangu na upendo wao.
I remember them standing at my bed in the evening,
Ninaendelea kukumbuka jinsi walivyokuwa wanasimama karibu na kitanda changu wakati wa jioni,
praying and singing.
wanasali na kuimba.
Just listen. Der Mond ist aufgegangen. This is the prayer they sung for me.
Huo ndio wimbo waliokuwa wananiimbia mimi.
And their song planted in me the knowledge that there is someone.
Ule wimbo uliendelea kujenga maarifa kwangu kwamba kuna jambo, kuna kitu.
And I'm thinking about my grandfather,
Anafikiria pia kuhusu babu yake
who took me to Sunday school,
aliyekuwa anampeleka Sunday school,
like you take your children and grandchildren to Sunday school.
kama ninyi mnavyowapeleka watoto wenu na wajukuu wenu katika Sunday school.
He helped me that my faith could grow.
Alimsaidia sana imani yake kukua.
I am thankful to all these people who helped my faith grow.
Anawashukuru sana wote waliomsaidia kukuza imani yake,
And it still grows.
na bado inazidi imani yake kukua,
It grows with every song I have learned from you.
na imekuwa zaidi pia kutokana na nyimbo zenu zote mlizoziimba leo.
It grows with every prayer we did together.
Imekuwa kutokana na jinsi maombi yaliyofanyika hapa leo.
My faith grows with every person I have met here in Tanzania.
Amani na imani yake imeendelea kukua kutokana na mtu yeyote aliyemuona hapa Tanzania. Amina.
I am thankful for all these experiences.
Ninashukuru sana kwa huu uzoefu nilioupata.
And I think growing is a long life journey.
Na anasema kumbe kukua ni safari ndefu ya maisha. Amina.
Moment. A long life. The mustard plant needs time to grow.
Chembe ya haradali ilihitaji muda ili ikue.
Whether in farming or in life, growth is a process.
Katika maisha au katika mashamba, kukua ni mchakato.
Listen to your heart.
Sikiliza moyo wako.
Sometimes hope needs time to grow.
Wakati mwingine matumaini yanahitaji muda wa kukua.
Sometimes courage needs time to grow.
Wakati mwingine nguvu inahitaji muda.
Love needs times to grow.
Upendo unahitaji muda ili uongezeke.
And trust needs time to grow.
Uaminifu unahitaji muda ili uongezeke.
But it will grow.
Hata hivyo itakuwa.
When Jesus tells us about the mustard seed,
Wakati Bwana Yesu anatueleza habari za chembe ya haradali,
he wants to tell us, trust the process of growth.
anatueleza kwamba tunatakiwa tuamini mchakato wa kukua au wa kuongezeka jambo.
God wants us to grow.
Mungu anapenda sisi tukue kiimani.
He calls us to grow in our understanding,
Anatuita tukue katika ufahamu wetu,
in our relationships with Him and with others.
Tukue katika mahusiano yetu sisi kwa sisi pamoja na yeye Mungu.
He wants us to grow in our ability to love and serve each other.
Anatakiwa tukue katika kupendana lakini na kusaidiana miongoni mwetu.
God has placed his seed in me and in you.
Mungu amepanda hiyo mbegu kwangu mimi na kwenu ninyi.
And he wants our faith to grow so that it can bless the world around us.
Anahitaji imani zetu zikue ili kuweza kuleta baraka katika ulimwengu huu.
Our faith will grow, bringing blessing to ourselves and to those around. Singing, praying with your voice, praying with your hands and your feet.
Wakati unaimba, mlikuwa mnaomba kwa sauti, mnasali kwa mikono pamoja na miguu.
So, I will teach you this little German song.
Na mimi nataka niwafundishe wimbo mdogo wa Kijerumani.
I will not teach you the words,
Sitawafundisha maneno,
but I will teach to pray with your hands.
nitawafundisha kuomba kwa kutumia mikono yenu.
When I say the German words, someone said, we are not be connect with the same language, but we are connected with the Holy Ghost.
Amen. Anasema ninapoongea haya maneno, inawezekana kabisa tutakuwa hatujaungana kwa maneno yetu, hatuelewani lugha, lakini tutakuwa tumeunganishwa na uwezo wa Mungu.
The song I will teach is a song about growing.
Wimbo anaofundisha ni wimbo unaohusiana na kuongezeka au kukua.
And with our hands, we can form the process of growing
Na kwa mikono yetu sasa tutatengeneza mchakato wa kukua.
by starting with a very, very silent, I will show, very silent and become more loud.
Tutaanza kimya kimya, alafu baadaye tutaongeza.
I first say the German words and yes, you don't need to understand them, you will see. Alles muss klein beginnen, lass etwas Zeit verrinnen, es muss nur Kraft gewinnen und plötzlich ist es groß. I will sing it again. Alles muss klein beginnen, lass etwas Zeit verrinnen, es muss nur Kraft gewinnen und plötzlich ist es groß. So now it's your time.
Haya, ametufundisha sasa ni zamu yetu sasa kuimba.
Can you just the first small music with your hands, it's just a silent noise.
Kimya kimya, tufanye tu kwa vitendo.
Okay. Can you be silent so that we can hear this sound? And the last sound has to be a very loud. It's with our feet. Perfect, perfect. So all together, the first, very small. The second, more loud. The third, the last. Okay, now I sing the German. It's a song about growing.
Naanza kuimba Kijerumani na ni wimbo unaohusiana na ukuaji, kuongezeka.
Okay. Alles muss klein beginnen. Lass etwas Zeit verrinnen. Es muss nur... Oh, I mixed, sorry, sorry. We start again, we start again.
Tuanze tena, tuanze tena, tuanze tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze tena.
Start again. Concentrate.
Concentrate. Tutulie tu.
Alles muss klein beginnen. Lass etwas Zeit verrinnen. Es muss nur Kraft gewinnen. Und plötzlich ist es groß. Alles muss klein beginnen. Lass etwas Zeit verrinnen. Es muss nur Kraft gewinnen. Und plötzlich ist es groß. Oh, thank you very much. Trust the growth of God's love.
Endelea kuamini ukuaji unaotokana na nguvu za Mungu.
And God bless whatever will grow in your heart and your mind.
Mungu aendelee kubariki chochote kinachokuwa kutokana na moyo wako lakini na mawazo yako.
Amen.
Amen.
Samahani, tulipitiwa kidogo, tuna jumuiya ambao walisema
Neno la Bwana lilimjia Yona kusema, nenda Ninawi ukapige kelele, maana uovu uko juu mbele zangu. Hivyo kimbia, sema juu ya Ninawi. Neno la Bwana lilimjia Yona kusema, nenda Ninawi ukapige kelele, maana uovu uko juu mbele zangu. Hivyo kimbia, sema juu ya Ninawi. Yona kakimbia akapanda merikebuni, aenda Tarshishi ajiepushe na Bwana. Na ndipo Mungu Baba akatuma upepo mkali ukapiga merikebu ikaanza kuyumba. Yona kakimbia akapanda merikebuni, kaenda Tarshishi ajiepushe na Bwana. Na ndipo Mungu Baba akatuma upepo mkali ukapiga merikebu ikaanza kuyumba. Wakasemezana, wakasemezana, nani kaleta haya? Wakamshika Yona akatupwa baharini. Na siku tatu tumboni mwa samaki Yona akiomba. Mungu kasema na samaki, samaki kamtapika. Yona akapiga kelele, watu wa Ninawi wakaokolewa. Na hata leo Bwana Yesu akuita wewe, usiwe kama Yona, tangaza neno lake. Yona akapiga kelele, watu wa Ninawi wakaokolewa. Na hata leo Bwana Yesu akuita wewe, usiwe kama Yona, tangaza neno lake.
Ila Baba pokea tena uzi pia Baba pokea tena uzi pia. Mwenyezi Mungu, watoto wako ambao mioyo yao iko wazi, wakikushukuru kwa mambo makubwa uliowatendea tangu mwezi ulipoanza, na kwa neema yako imefika Jumapili ya mwisho wa mwezi huu. Ni kweli ni mkono wako, na ndio maana wako hapa kukushukuru wewe. Tunaomba upokee dhabihu ya fungu la 10, e Bwana Mungu wa rehema, ukaendelee kuwajazi mtakatifu, ukawape maarifa na mbinu ya kuendelea kuongezeka, e Bwana, kwa kuwa hakuna mtu ambaye atakayekutolea kwa uaminifu, e Bwana, akafilisika kama ulivyotuambia. Endelea kuwapa baraka zako za rohoni na za mwilini, kama ulivyosema watabarikiwa mjini na mashambani, watabarikiwa kazini na kila pahali. Utukufu wako uwe pamoja nao katika Kristo. Amen. Na mpokee baraka za Bwana. Bwana Mungu awabarikie na awalinde. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na afadhili. Na Bwana aendelee uso wake na awape amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kae kwa amani. Tuendelee kuomba. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wako ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tukiendelea kumleta mkononi mwako kiongozi wetu mtunza hazina wa usharika huu Sostini Swai. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpigania. Tunakusii ya Rabi uendelee kwa upande wake, e Baba. Tunakuomba Mungu, wewe ndio daktari mkuu. Tunakuomba uendelee kumganga, e Mtakatifu. Tunakuomba na sisi tunasema kwa neno lako, hatukutolei maombi kwa sababu ya haki yetu, bali ni kwa ajili ya rehema zako. Tunazidi kumsongeza kwako na mzee Chikila na mke wake. Hatuachi kumsogeza e Bwana Sekadodo. Tunakuomba Mungu wa rehema, hatuachi kumtamka mtoto wa Dr. Lyamuya, e Mungu Onesimo. Hatuachi kumtamka Diana. Mungu wa mbinguni, na kuna wengine wamepata shida katikati ya wiki, huenda taarifa zao sisi viongozi hatuna, lakini Mungu wewe unazo. Daktari wetu bingwa, tunakusii, jicho lako linaona kila pahali. Kama ulivyotuambia, imani yetu inaanza udogo na kuwa kubwa. Ukawajalie watu hao uponyaji ili imani yao itoke kuwa ndogo kuwa kubwa. Utujalie wewe Baba tufurahie ufalme wako popote, na wote waliofariki katika Bwana utusikie. Amen. Baba yetu, Bwana akae nanyi. Kweli mimi tukae kwa sala kimya. Neema ya Mungu tumefika mwisho mwema wa ibada hii nzuri. Tushukuru sana kwaya kuu, tushukuru sana kwa uinjilisti, tushukuru pia kwa upendo na Christine. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru sana. Sasa nilikuwa na tangazo moja nikasema nikumbushwe, ni kwamba nimeletewa vimemo vya aina mbili. Sasa kama haupo kati ya hivyo vimemo vya aina mbili utaruhusiwa. Nimeombwa wenye jinsia ya me wabaki na wenye jinsia ya ke wabaki. Kama ukiona haupo katika pande zote mbili utaruhusiwa kutoka. Tumeona tukitoka, nilitaka tutoke wote, nataka saidia, ni maana wengine mnaweza mkapiga simu sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba sisi tutatoka hapa, sisi undefined, si viongozi na wazee wa kanisa ambao wako zamu, Kwa hiyo wababa mtakaa upande huu wenye jinsia ya me, wamama jinsia ya ke watakaa upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuna lile fungu na wimbo namba 100, wimbo namba 59, lile fungu moja tu. Sisi tukitoka hapa sisi tunaenda hivi, watu wanaenda hivi. Kwa hiyo maana yake hatutatoka hivi kwenda nje. Bwana asifiwe. Msipige simu, sawa? Wimbo namba 59. Kwa hiyo wakati tunaimba hii, tukiingia fungu la pili, ke wanakaa huko, me wanakaa huko. Na wakati huo sisi undefined tutakuwa tumetoka. Bwana asifiwe. Wimbo namba 59. Kazi.